Hili leo ni bunge letu la Good Morning likiwa ni bunge la tatu. Kwa hiyo kwa shughuli za leo, katibu utanisaidia kueleza, lakini tutaanza na maswali na
Mwongozo Mheshimiwa Spika.
mwongozo.
Mwongozo Mheshimiwa Spika.
Mjumbe,
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Good Morning, unajua tuna maadili kwa sisi wa Tanzania. Kuna dada yangu nimemwona tangu wakati niko nje mlangoni tunaingia, amekaa kulia kwangu. Amevaa kama blue bahari. Amevaa nguo ambazo hazina maadili ya bunge letu la Good Morning. Amevaa nguo ambazo haziakisi maadili ya asubuhi. Amevaa nguo ambazo hazipo, zipo kinyume kabisa na maadili ya bunge letu la Good Morning. Kwa hiyo mheshimiwa, ningeomba ufanye kitu mheshimiwa. Kaenda kinyume kabisa na bunge letu la Good Morning. Hakuna maadili asubuhi hapa. Imesikitisha sana.
wakati unazungumza, wabunge tusikilizane.
Amekaa kulia kwangu.
Amekaa kulia kwako, naweza kumtambuaje?
Upande wangu wa kulia. Amevaa blue bahari, amevaa blue bahari.
Ili shughuli za bunge la Good Morning ziweze kuendelea, Mheshimiwa mbunge mjumbe uliyetajwa mwenye blue bahari, ni kuombe utoke uende ukabadilishe ili urudi tuendelee na kazi.
Atoke.
Mheshimiwa mbunge mjumbe uliyevaa blouse ya blue bahari ambayo waheshimiwa wanaona inakinzana na maadili yetu ya kipindi cha Good Morning, naomba utoke ukabadili ili urudi tuendelee na kazi.
Atoke.
Corporal Am, hebu ingia hapa. Nataka kuendelea na kazi. Corporal Am, Corporal Am, usimguse huyo ni mama, lakini nenda unamuongoza taratibu. Sasa wabunge tafadhali rudini tuendelee na kikao. Rudini tuendelee na kikao. Haya mambo jamani. Unajua sasa wabunge na nyinyi yani sisi tunatoa mtu akabadilishe na nyinyi mnaama kwenye kikao. Kwa hiyo Mheshimiwa Zungu, wewe ulitumia muda mrefu kuangalia kama jinsi ambavyo ameangalia Mheshimiwa Chazi na Mheshimiwa Zembwela.
Mheshimiwa, nilikuwa najiridhisha.
Mlikuwa mnaangalia kama kweli hazikuendana na maadili au mlikuwa mnaangalia?
Ngoja. Ilikuwa
Mheshimiwa Spika, ni muhimu kujiridhisha. Wanasema due diligence, najiridhisha pasipo kuacha shaka, na kwa kweli tumejiridhisha kwamba mheshimiwa kidogo amevaa nguo ambazo sizo.
Mheshimiwa Spika wa Bunge,
Kabla sijatoa kabla sijawapitisha kwenye kanuni vizuri.
wakati tunaenda kuziangalia kanuni, Mheshimiwa mbunge ambaye ameshikwa na sheria zetu za bunge ana ngambo. Ngambo ni kubwa. Sasa ile ngambo alitakiwa avae suruali kama suruali ila ya kumwaga. Sasa kutokana na ngambo kuwa kubwa, suruali yake kidogo imembana, kwa hiyo inaondoa ile sifa ya vazi halisi alilovaa. Tatizo ni ngambo.
Good morning. Habari za asubuhi.